Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Katika hikma Sheikh Sharawi leo, Allah yarhamu, maqulatu Sheikh Sharawi, kauli ya Sheikh Sharawi anasema: idha tawallaka Allah sakhara laka kulla shay walau kana fi nadharika mustahil ya jibalu awibi ma'ah wat-tayr walanna lahu al-hadid. Allahumma ij'alna mimman tawallaytahum birahmatik. Anasema Sheikh Sharawi Allah yarhamu, hii maqula Sheikh Sharawi, maqula bimaana qaul, maneno aliyosema Sheikh Sharawi. Nihaya anasema idha tawallaka Allah sakhara laka kulla shay walau kana fi nadharika mustahil. Alafu anatoa mfano kama aya inavyosema katika sura 7, ya jibalu awibi ma'ahu wat-tayr walanna lahu al-hadid. Sadaqa Allahu al-azim. Allahumma ij'alna mimman tawallaytahum birahmatik. Na maana maneno haya maqula Sheikh Sharawi, yani kauli Sheikh Sharawi, maneno aliyosema Sheikh Sharawi ni hivi: idha tawallaka Allah, idha tawallaka Allah. Tawalla neno wilaya, wali. Allahu waliyu alladhina amanu, wapenzi wake, walinzi wake, wenye kuwarehemu na kuridhika nao. Hii ndio maana alwilaya. Allahu waliyu alladhina amanu, hakika Mwenyezi Mungu ni mlinzi, ni mpenzi wale walioamini. Kwa hivyo na anatetea waja wake, kama katika hadithi qudsi anasema man aada li waliyan faqad adhantu bilharb, anayefanyia adui wapenzi wangu basi huyo amesha declare, mimi nisha declare vita naye, nimeshatangazia vita. Anasema idha tawallaka Allah, Mwenyezi Mungu akikutia katika ulinzi wake, katika mapenzi yake, katika radhi zake, ukawa miongoni mwa ibadullah, waja wa Mwenyezi Mungu, ujue kwamba sakhara laka, anavitiisha vikutii kila kitu. Sakhara laka kila shay, kila kitu anafanya vikuhudumie wewe. Walau kana fi nadharika, hata ikiwa katika mtazamo wako, katika uwezo wako, katika kujua kwako, unaona jambo hili mustahil. Walau kana fi nadharika mustahil, hata ikiwa katika mtazamo wako unaona jambo hili ni gumu, haliwezekani, hakuna kitu mustahil kwa mwenye uwezo wa kun fayakun. Naam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hulifanya jambo likuhudumia wewe, huliamrisha likufanyia jambo lote unalotaka. Sakhara laka kulla shay walau kana fi nadharika mustahil, hata katika mtazamo wako jambo hili ni gumu, haliwezekani. Akatoa mfano, tizama mfano aliposema Mwenyezi Mungu kuliamrisha jabali na ndege, akasema hii aya, anasema ya jibalu awibi ma'ahu, ewe jibali, ewe jabali, msabih Mola wako pamoja naye Daud. Haya maneno naambiwa jabali inaamrishwa, watair, na we ndege pia, na nyinyi ndege msabihi, mfuate tasbihi ya Daudi, mwe mnasabih pamoja. Na hilo jambo ni amri ya Mwenyezi Mungu kuliamrisha jabali, majabali, milima na kuamrisha ndege walete tasbih iende sambamba pamoja na tasbih ya Mtume Daud alayhi salam. Halafu akasema pia wa alanna lahu, na tukamlainishia kwa ajili yake afanye mambo anayotaka kufanya. Alhadid, chuma, tumemlainishia chuma, ikawa anafanya vivazi vya vita vya vyuma, anavilainisha. Wewe unahitajia kutia kwenye moto, moto mkali mpaka yayuke, uanze kugonga gonga, ikipoa urejeshe tena kwenye moto. Mwenyezi Mungu amemjalia akigusa tu akipinda chuma kinapindika, Ikawa yeye ni mtu wa mwanzo kufanya si ngao bali vivazi vya vita vyenye chuma vinavyokaa mwilini, uzuri ikawa inakulinda katika vita. Waalanna lahu alhadid, tumemfanyia wepesi chuma kiwe katika mikono yake kinalainika tu. Subhanallah ya Rabb. Kwa hivyo naomba dua hii na sisi tuombe pamoja. Sheikh Sharawi anasema Allahumma ja'alna, Mola tujalie, mimman, miongoni mwa tawallaitahum, uliowatia katika ulinzi wako na mapenzi yako, birahmatika, kwa rehma zako. Tujalie ewe Mola katika wale watu ambao uliowatia katika aulia Allah, mima tawallaitahum, unawalinda, birahmatika, kwa rehma zako.